Watu wana hamu huko, wanani DM tu. Karibu sana. Nadhani umesikia mengi kuhusiana na mada ya leo pamoja na hii kesi ambayo tunaambiwa kwamba imefunguliwa hapo Umoja wa Mataifa pamoja na AJCJ, lakini pia kuhusiana na baadhi ya maoni ambayo yametolewa kuhusiana na muungano. Karibu sana Lissu.
Asante na shukuru. Nimesikiliza maoni na hoja za wachangiaji, na mimi huwa siachi kuwa na la kusema kwenye masuala ya muungano. Kwa hiyo na kwenye hili vile vile nitakuwa na ya kusema. Naomba nianze na hili kesi.
Ndio.
Nafikiri mwaka 2012 kama sikosei, 2012 au 13 there, but around that time. Huyu mfungua kesi Salim Rashid Adi alikuja kuniona Dodoma bungeni. Na wakati anakuja nilikuwa na mfahamu kwa sababu nimekuwa nafuatilia masuala ya muungano kwa kitambo kidogo. Kwa nilikuwa namfahamu tayari. Wakati huo alishapeleka petition Umoja wa Mataifa kama sikosei. Tayari alishafungua kesi Mahakama Kuu Zanzibar. Nafikiri kesi iliyofunguliwa Mahakama Kuu Zanzibar ni ya mwaka 2006 kama sikosei, ile ambayo mwanasheria mkuu wa Zanzibar alilazimika kukiri kwamba hakukuwa na Zanzibar haikuwa hata na nakala ya hati ya makubaliano ya muungano. Ilitokana na kesi aliyofungua Salim Rashid Adi na wenzake. Kwa hiyo alipokuja kuniona Dodoma, tayari alikuwa ana a certain amount of notoriety katika mahakama na na vile vile katika Umoja wa Mataifa, I should say, na niseme hivyo kwa maana niliyoisema kwamba tayari alishapeleka petition Umoja wa Mataifa, na basically akidai haya ambayo nafikiri anayadai sasa hivi, muungano umenyang'anya uhuru Zanzibar, umenyang'anya kiti cha Zanzibar Umoja wa Mataifa na nini na nini. Alikuja kuniomba nimpe ushirikiano, nimpe ushauri wa kisheria, na nafikiri tayari by then alishajua msimamo wangu juu ya muungano vile vile. Kwa alikuja kuniona kwa sababu hizi hizi. Na mimi nakumbuka nilimwambia kwamba unapoteza muda wako, wewe na wenzako mnapoteza muda, mnapoteza muda wenu, mnapoteza muda wa mahakama ambayo mmeipelekea mashauri haya, na mnawapa watu matumaini ya bure kabisa, yasiyokuwepo kabisa. Nikamwambia kwamba hoja yako kuu unayotaka, ambayo mnaisema mara nyingi sana, hamuisemi waziwazi, lakini hoja kuu ni kwamba mnataka Zanzibar huru. Ndio hoja yenyewe.
Hampendi muungano, mnasema kwamba muungano umenyang'anya uhuru wa Zanzibar, umepoteza identity ya Zanzibar. Zanzibar iliyokuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa, ilikuwa na kiti chake Umoja wa Mataifa. Zanzibar ambayo ilikuwa ni dola iliyokuwa na mahusiano ya kibalozi na mataifa makubwa ya Ulaya na Marekani tangu karne ya 19. Hoja yenu ni kwamba mnataka hiyo Zanzibar huru, mara nyingine inaitwa Zanzibar yenye mamlaka kamili. Ukisema ni uhuru wanaogopa, kwa sababu wanaogopa kuitwa wavunja muungano. Lakini hoja yenu ndio hii. Sasa hoja za aina hii huwa haziamuliwi mahakamani. Hakuna mahakama katika dunia hii inayoweza kuamua hoja ya aina hii, au kama ina uwezo kisheria, hakuna mahakama inayoweza kukubali kusikiliza kesi ya aina hii. So you're wasting your time and you're wasting everybody's time, na mnawapa watu matumaini yasiyokuwepo. Uhuru wa nchi huwa haupiganiwi mahakamani. Uhuru wa nchi huwa unapiganiwa barabarani na wananchi. Kama sio barabarani, huwa unapiganiwa msituni, vitani, sio mahakamani. So unaniomba mimi ushauri kwa jambo ambalo haliwezi likaamuliwa na mahakama yoyote ile. Ni unapoteza muda tu, pengine mna hela hela, labda mna kusanya hela kwa wasiojua, mnawapa matumaini ya bure. Hii kitu, hii biashara kichaa. 2012, 13, sikumbuki mwaka. Na hiyo ndiyo hoja yangu ya leo. Msimamo wangu haujabadilika. Hii habari haiwezi ikatatuliwa na mahakama yoyote ile, haiwezi, na certainly sio na mahakama zetu hizi. Haiwezi katatuliwa na Umoja wa Mataifa, haiwezi katatuliwa na mahakama ya Afrika Mashariki, haiwezi katatuliwa na mahakama ya Afrika, haiwezi katatuliwa na mahakama za Tanzania. Na haiwezi kutatuliwa hivyo kwa sababu hii kesi inahusu uwepo au uhalali wa dola yenyewe ya Tanzania. Inahusu existence or legality ya the Tanzanian state, ya hiyo dola iliyotokana na yaliyofanyika Aprili 64. Hakuna mahakama itakayoamua jambo hilo. Majaji watawasikiliza, watawasikiliza, watafanya hivi, watafanya vile, watajipindua hivi, watajipindua vile. They will come up with some legalistic sounding argument ya kusema hili si la kwetu. Hawa watu wamejaribu, kama anavyosema, kesi ya kwanza ilikuwa ya 2006 kama sikosei. Kama yangekuwa yanawezekana, angalau tungeshaona hata kesi tu ikifanyika. It is so a wastage of time.
Hiyo injunction hiyo walioleta ya kuzuia mchakato wa katiba usiendelee.
Na hawa wanao Haitapatikana. Kama injunction ikipatikana, ujue ni wamekula njama na serikali ya Samia Suluhu Hassan Kuruhusu injunction ili kwa sababu kuna watu wengi sana hawataki mchakato wa katiba. Kwa ikitokea mahakama imetoa injunction, ujue kuna collusion na ujue ni mambo haramu. Lakini sioni ni mahakama ipi itakayoweza kutoa injunction, kwa sababu angalieni sheria za injunction. Watu wanaopeleka mambo ya aina hii aidha wanadanganywa au hawasikilizi. Hakuna sheria inasema, hiyo sheria inayohusu injunctions na sheria inayohusu utekelezaji wa Bill of Rights, huwezi ukafungua mashtaka dhidi ya mswada wa sheria ambao haujawa sheria bado. Huwezi ukapata injunction dhidi ya a bill, na wala hatujafika kwenye bill, hatujafika kwenye mswada wa kufanya nini, wa kufanya kurejesha mchakato wa katiba. Hatujafika hata kwenye hiyo bill. Na sheria za injunction zinasema huwezi ukapata, mahakama haiwezi ikatoa injunction kwa mtu anayelalamikia mswada wa sheria, na ipo kwenye katiba nafikiri kwenye ibara ya 30 30 pale kwenye zile exceptions. Kwa hiyo it's just a wastage of time na kuwapa watu aidha matumaini ya uongo au kuwatia wajinga hofu. Na watu wamejaa hofu sana, nasikia mnapiga makelele, mnataka kutoana macho. Ni hofu tu, kwa sababu hamjui mambo haya. Huwezi ukaissue an injunction cannot be issued against a bill, a bill inayotakiwa kupelekwa bungeni. Hakuna kitu kama hicho. So it's just wasting up everybody's time. Sasa
Ndio.
nimesema kwamba nani, hoja ya Shoman ni hoja ya Adii na ni hoja ya wale wote ambao wamekuwa wanahoji uhalali wa muungano. Na mimi nimehoji uhalali wa muungano sana. Kama mkifuatilia mazungumzo yangu mengi tu, lakini hutakaa unione mimi nikisema kwamba twende mahakamani, kwa sababu nina ufahamu wa kutosha wa kujua mambo yanayoweza kupelekwa mahakamani na mambo ambayo tiba yake au suluhu yake huwa ni nje kabisa ya taratibu za kimahakama. Hili ni mojawapo. Kuna masuala mawili hapa. Tunapozungumza uhalali, kwa bahati mbaya lugha ya Kiswahili haina msamiati wa kutosha. Uhalali could be legality. Ukizungumza legality ni uhalali wa kisheria au wa kikatiba. Kwa legality unaangalia sheria tu. Kuna kitu kinaitwa legitimacy. Kiswahili chake ni uhalali, lakini legitimacy sio legality. Legitimacy ni uhalali ambao unapatikana hata kama hakuna sheria. Uhalali Ambao watu wanaona hili jambo ni halali kwa sababu wanalikubali, wanaliona hili jambo liko sawasawa. Mapinduzi, kifanya mapinduzi yawe mapinduzi ya Marekani hayakuwa na legality, yalikuwa legitimate. Mapinduzi ya Ufaransa, mapinduzi ya Urusi, mapinduzi ya China, mapinduzi ya Cuba, mapinduzi ya Zanzibar, mapinduzi mengine yote ni sio halali kisheria, sio legal, but they are legitimate. Watu walio wengi, sio wote, hakuna kinachokubaliwa na watu wote, haijawahi kutokea na haitatokea. Watu walio wengi wanakubali kwamba hili jambo limefanyika sawasawa. Ile kuonekana kwamba liko sawasawa na watu wengi, liko halali na watu wengi, ndio legitimacy. Sasa kuna hoja mbili hizo zinazohusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Je, ni legal? Na je, ni legitimate? Is it legal? Is it legitimate? Legitimacy ni kukubalika na wananchi kama nilivyosema, bila nini? Bila kuwepo kisheria. Na legality ni unaangalia, je, hili jambo limefanyika kwa mujibu wa sheria au katiba iliyopo? Sasa hili la legitimacy na legitimate na legitimacy na legality ya muungano ni jambo ambalo limezungumzwa, limeandikiwa vitabu na wataalamu wa masuala ya kisheria na ya kikatiba wenye ujuzi mkubwa kuliko wa kwangu. Si mambo mapya. Profesa Shivji, nafikiri kama kuna mtu ambaye anaufahamu huu muungano kuliko Shivji, niambieni, mimi simfahamu. Profesa Shivji aliandika alipopewa uprofesa kamili, alitoa mhadhara wa kiprofesa, a professorial inaugural lecture mwaka 1990, miaka 32 iliyopita. Hiyo professorial inaugural lecture title yake ni Tanzania, the Legal Foundations of the Union. Tanzania, misingi ya kisheria ya muungano. Na kwenye huo mhadhara wa Profesa Shivji miaka 32 iliyopita aliuliza hilo swali, aliangalia juu ya aliuangalia muungano kwa macho ya kisheria, kwa legality. Aliuliza swali, je, muungano huu ni halali kisheria? Je, ni legal? Na jibu lake lilikuwa ndio, ni legal, ni halali kisheria. Pamoja na kwamba alihoji namna ulivyoingiwa, akahoji mwaka 90, hakutoa, in fact alitoa jibu kwamba in fact muungano uliridhiwa na Baraza la Mapinduzi Zanzibar.
Pamoja na kwamba alihangaika sana kupata ushahidi, lakini alilijibu hilo swali kwamba muungano huu baada ya kusainiwa na Nyerere na Karume tarehe 22 Aprili, ulipata ridhaa ya bunge la Tanganyika tarehe 25 Aprili, na baadaye tarehe ngapi sijui walisema, ulipata ridhaa ya Baraza la Mapinduzi Zanzibar ambalo lilikuwa ndio bunge la Zanzibar wakati huo. Kuna government notice, kuna taarifa ya serikali ya Tanganyika ambayo ilichapishwa nafikiri mwezi Mei, mwezi uliofuata baada ya muungano, sina tarehe zake kamili, lakini kulikuwa na government notice iliyotolewa na serikali ya Tanganyika, ikachapishwa kwenye gazeti la serikali ya Tanganyika ikidai kwamba Baraza la Mapinduzi Zanzibar lilitoa ridhaa yake kwa hati ya makubaliano ya muungano. Kwa mwaka 90 Profesa Shivji akasema kwamba ni legal, muungano huu ni halali kisheria. Akasema vile vile, je, ingekuwaje kama huu muungano usingekuwa umeridhiwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar kipindi kile? Je, ungekuwa sio halali? Akasema hapana, bado ungekuwa halali kwa sababu ya kitu ambacho wanasheria wanaita acquiescence, ukimya. Jambo lilifanyika kinyume cha sheria, mmenyamaza kwa miaka zaidi ya 30, ili jambo linakuwa kisheria, linakuwa ni halali through acquiescence. Baadaye, kwa hiyo ilikuwa mwaka 1990, Profesa Shivji ndio anakuwa full professor. Miaka 19 baadaye, mwaka 2009, akafanya marejeo ya nini? 2008, sio 2009.
Ndio.
2008, miaka 18 baadaye akafanya rejea ya hiyo professorial inaugural lecture ya mwaka 1990. Akafanya revision, na sababu iliyomfanya afanye revision ni kwamba alikuja kupata ushahidi sasa kwamba actually Baraza la Mapinduzi Zanzibar halikuridhia muungano, halikuridhia hati ya makubaliano ya muungano. Alikuja kupata ushahidi kwamba ile government notice iliyotungwa na iliyochapishwa kwenye gazeti la serikali la Tanganyika actually ilikuwa ni ya kugushi, iligushiwa na wanasheria wa Nyerere. Haya ni maneno ya Profesa Shivji. Iligushiwa na wanasheria wa Nyerere, mwanasheria mkuu Roland Brown Mwingereza na msaidizi wake nani PRN nani Fifoot, Nins Fifoot alikuwa deputy solicitor general. Kwa Profesa Shivji akasema kwa hiyo muungano haukupata ridhaa ya Baraza la Mapinduzi kama ambavyo masharti yake yalikuwa yanataka. Kwa hiyo je, si halali? Na akasema bado hapana. Na hapana kwa sababu imepita zaidi ya miaka 40 na wale walioathirika na hii forgery hawajawahi kulalamika mahali popote. Kwa hiyo muungano umekuwa legal kwa sababu ya acquiescence. Kwa hili swala la je ni halali, partly limejibiwa. Hii kwamba ni halali kisheria lilishajibiwa, na mimi sina maarifa kumzidi Profesa Shivji, na kwenye hili nakubaliana naye. Ukienda mahakamani ukasema muungano huu si halali, hakuna mtu atakaye kusikiliza, hakuna. Kwa ni kupoteza muda. Ukisema si halali kwa sababu unakiuka masharti ya katiba yenyewe au masharti ya hati ya muungano, so much water has passed under the bridge. Hutafika popote, na sio kwa mahakama hizi. Kwa linabaki swali la pili la uhalali huo niliousema wa wananchi wenyewe. Hili swali limebishaniwa kwa muda mrefu sana. Limebishaniwa kisiasa kwa muda mrefu sana. Sio tu kisheria, kisiasa. Na kwa sababu limebishaniwa kisiasa, limebishaniwa ndio lililomng'oa Aboud Jumbe, limng'oa Aboud Jumbe madarakani. Ushahidi kama mnataka, someni Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania. Ndilo swala ambalo ukimsoma Jumbe kwenye miaka 30 ya dhoruba, sasa Jumbe aliandika juu ya muungano mwaka 94, miaka 10 baada ya kung'olewa madarakani na miaka 30 ya muungano. Ukimsoma Jumbe sawasawa, anaashiria kwamba hata Karume aliuawa kwa sababu ya muungano. Ukimsoma sawasawa, if you read between the lines, tangu basically tangu ulipoundwa kumekuwa na contestation, kumekuwa na ubishi juu ya muungano, juu ya hivi tuliungana kwenye vitu gani. Na ubishi wa kwanza mwaka 2009 Profesa Shivji ameuandikia kitabu kingine cha tatu, hiki cha nini? Pragmatism or Pan-Africanism of
Pan-Africanism or pragmatism, yeah.
Lessons of the Tanganyika Zanzibar Union. Na kwenye kitabu chake hiki cha 2009 ameeleza kwa kirefu sana jinsi ambavyo tangu mapema kabisa, tangu in fact mwaka mmoja tu baada ya muungano, Karume alianza kuhoji kuhusiana na masuala ya fedha, sarafu na benki kuu hayakuwa masuala ya muungano, yalighilibiwa tu na Nyerere. Masuala ya mafuta 1968, hii nyongeza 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 ya mambo ya muungano imebishaniwa na Wazanzibari tangu 65. Eventually ndio iliyomng'oa Jumbe, ikamng'oa nani Maalim Seif na wenzake CCM, ndio imekuwa ni mgogoro mkubwa katika mjadala mzima wa katiba ya Tanzania. Swala kubwa kuliko yote, lenye mgogoro kuliko yote, ni swala la muungano. Ndio kusema kwamba legitimacy yake, ule uhalali wake kwa wananchi umekuwa contested, umebishaniwa hasa na Wazanzibari. Sisi Watanganyika hatujawahi kwa kweli, ukiacha wachache kina Lissu hapa, sisi wengine tunapenda sana kuwa Watanzania kwa sababu sisi Tanganyika haikuwahi kuathirika na muungano isipokuwa kupoteza jina tu. Jina tunapenda sana kuitwa Watanzania kwa sababu Ndicho tulipoteza jina la Tanganyika, lakini kwa muungano Tanganyika iliipata Zanzibar, iliipata Zanzibar, iliikalia Zanzibar. Madaraka ya rais wa Tanganyika yalikuwa extended to Zanzibar kwa kutumia muungano. Na eventually ukiangalia toka mwaka 64 mpaka hapa tulipo, basically yao tena wanazungumza zungumza, oh, katiba ya Zanzibar, katiba ya Zanzibar, katiba ya Zanzibar. Sikilizeni, sikilizeni, habari iko kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano sura ya 4, sura ya 4 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hiyo habari, hiyo sura ya 4 inazungumzia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Baraza la Mapinduzi Zanzibar na Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Maana yake ni kwamba vile vyombo vya dola ya Zanzibar, ile sehemu ya dola ambayo ilikuwa nje ya nini? Nje ya mamlaka ya muungano. Kwa sababu haya masuala hayakuwepo kwenye makubaliano ya muungano aliyosaini Nyerere na Karume, yameingizwa kwenye nini? Kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano. Maana yake ni kwamba haya maswala yanaweza yakaamuliwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano. Bunge la Jamhuri ya Muungano likikaa Dodoma likaamua kwamba tunataka kubadilisha hiyo chapter 4, hiyo sura ya 4 ya katiba, wanaweza wakaibadilisha wanavyotaka. Na authority ya hoja yangu ni uamuzi wa mahakama ya rufani full bench kwenye ile kesi ya nini ya mgombea binafsi, ile kesi ya mchungaji Mtikila, ambapo mahakama ya rufani ya Tanzania ikikaa majaji wote ilisema kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano lina mamlaka ya kubadilisha chochote kilichopo kwenye katiba hii. Kwa hiyo hata yale ambayo hakuyasaini Karume, hata yale ambayo hayapo katika orodha ya mambo ya muungano, ukiangalia maswala yaliyopo kwenye orodha ya muungano yako 22, tafuta hapo uone kama kuna maswala yanayohusu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na vyombo vyake. Hayapo kwa sababu hayakuwepo katika Articles of Union alizosaini Karume na Nyerere tarehe 22 Aprili, na hayajawahi kuingizwa katika nyongeza nyingi za hiyo orodha ya mambo ya muungano, isipokuwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano kuyaingiza kwenye sura ya 4 sasa ni mambo ya muungano. In other words, na hii kitu mimi nawashangaa sana Wazanzibari, hakuna mtu ambaye anapiga kelele kwenye hili hata kidogo. Hili ambalo kikatiba limewanyang'anya hata hiyo ambayo hayo mamlaka ambayo Karume alibakishiwa na Nyerere mwaka 64, kwa sababu tu kuna hiyo serikali, mna rais, mna nini, mna mahakama, mna bendera, mna nini, mna nini, mna nini. Wakitaka kuinyakua hiyo, hawataangalia katiba ya Zanzibar, wataangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano. Sasa hii hakuna anayeliona, hawa kina Adia wala hamna anayeliona, hakuna anayeuliza hivi mambo yanayohusu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Baraza la Mapinduzi, Baraza la Wawakilishi, Mahakama Kuu Zanzibar yanafanya nini kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano, wakati makubaliano ya Muungano yalisema clearly masuala ya serikali ya Zanzibar kwenye mambo ya Zanzibar yasiyokuwa ya muungano yatakuwa ni preserve ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini hamna anayehoji. Wanaenda kuomba uhuru Umoja wa Mataifa na mahakamani. Hili hakuna anayeliona.
Labda ni amendment, sorry, itakuwa ni amendment, haiko kwenye katiba ya 77 au iliingizwa 77.
Ukitaka kujua ni amendment au la, angalia iliingizwa lini. Angalia iliingizwa lini.
Ngoja nitacheki wakati unaendelea kuongea.
Imeingizwa na sheria namba 45 ya mwaka 80, sheria namba 5 ya mwaka 84, sheria namba 34 ya mwaka 94. Ndio hayo mambo ya nini ya Zanzibar yameingizwa kwenye nini? Kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Katiba.
Ukiona, angalia kwenye marginal notes, za hiyo ibara ya 102 mpaka ibara ya 107, utakuta kwenye marginal notes zinakuonyesha hii iliingizwa lini kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano between 1980 na 1994. Sasa kwa hiyo swala la legitimacy ya muungano ni swala lenye mgogoro. Huu mgogoro wa miaka yote hii ni mgogoro wa legitimacy ya muungano. Huu muungano haujawahi kukubaliwa na sehemu moja ya muungano. Sehemu ya pili ya muungano, Tanganyika, haijawahi kuona shida yoyote kwa sababu haijawahi kuathirika. Tanganyika haikupoteza mamlaka yake. Ni hivi ndugu zangu, niwaambie kisheria sasa. Makubaliano ya muungano yalisema hivi: moja, katiba ya Jamhuri ya Tanganyika itakuwa ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Pili, Rais wa Jamhuri ya Tanganyika atakuwa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tatu, nembo za taifa za Tanganyika. Nembo za taifa ni wimbo wa taifa, bendera na ile bibi na bwana. Nembo za taifa za Tanganyika zitakuwa ndio nembo za taifa za Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mahakama Kuu ya Tanganyika itakuwa ndio Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Serikali ya Tanganyika ndio itakuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na mahali popote ambapo sheria imesema au utaratibu mwingine umesema kwamba hili jambo au hii mali au hii nini Ya Tanganyika, basi isomeke kuwa hilo jambo au hiyo mali au hicho kitu ni cha Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hiyo ndiyo namna ambayo Tanganyika ilivaa Utanzania. Wazanzibari wanaposema kwamba Tanganyika imejificha kwenye koti la Tanzania, wako sahihi kwa sababu ya hizo sheria nilizozisema ambazo zimeingizwa katika vifungu mbalimbali sasa kwenye katiba hii. Sasa kwa hiyo sisi Watanganyika tunapenda sana kujiita Watanzania. Hatujawahi kupoteza chochote zaidi ya hilo jina Tanganyika, lakini tumepata Zanzibar. Tunaamua nani awe rais wa Zanzibar, tunaamua wawe na mahusiano na nani, tunaamua wapate hela wapi. We control Zanzibar. Wana kitu kinaitwa, wamekianzisha siku kinaitwa vikosi vya mapinduzi, sijui volunteer, sijui nini, vile vinaishi tu kwa sababu sisi tunaviruhusu, kwa sababu mambo ya ulinzi na usalama ni mambo ya muungano. Mambo ya muungano, mambo ya Tanganyika. Jeshi ni la Tanganyika, IGP ni wa Tanganyika, CDF ni wa Tanganyika. Hata kama angekuwa Mzanzibari, huyu Samia Suluhu Hassan ni rais wa Tanganyika, ni wa Tanganyika. Akienda Zanzibar anaenda kuwa rais kwenye mambo ya muungano tu. Maana yake ni Tanganyika ime extend its influence, its power across the Bagamoyo Channel into Zanzibar. Kwa ndio maana sisi hatuna shida. Attitude ya Watanganyika ni attitude ya kawaida kabisa ya wakoloni. Wakoloni huwa hawaelewi malalamiko ya wakoloniwa. Wakati wa ukoloni kina Nyerere wanadai uhuru, Waingereza wanasema hawa watu hawana maana yoyote hawa. Sisi tumewasaidia, tumewaletea ustaarabu, tumewaletea Ukristo, tumewaletea elimu, tumemsomesha hata huyu bwana asiyekuwa na ajira huyu tumempeleka mpaka Uingereza, tumewaletea nini? Mnalalamika tu. Na sisi tunawaambia Wazanzibari, tunawalisha, tunawapa umeme bure, utafikiri hawalipii bili. Tunawalinda, hamwezi mkajilisha, sijui nini. Ni typical colonial attitude. Kwa sababu ukweli wa Mungu ndio huo kwamba Tanganyika imekuwa ni mkoloni kwa Zanzibar. Mkoloni kwa maana kwamba mamlaka muhimu ya Zanzibar tumeyachukua, yanaamuliwa Dar es Salaam au Dodoma. Sasa masuala haya huwa hayapelekwi mahakamani kwa sababu hakuna mahakama inayoweza kuyaamua. Masuala haya huwa yanaamuliwa kisiasa na wananchi, au wakati mwingine yanaamuliwa vitani. Nitawapa mfano. Namibia. Namibia si mnaifahamu?
Ndio.
Namibia ilikuwa koloni la Wajerumani mpaka 1918 kama ilivyokuwa Tanganyika, Rwanda, Burundi, Togo na Cameroon katika Afrika. Na baada ya Wajerumani kushindwa ile vita, wakanyang'anywa makoloni yao, yakagawanywa kwa washindi kama trustee territories, kama maeneo ya udhamini.
Kwa Tanganyika ikawekwa chini ya udhamini wa Waingereza. Nimemsikia bwana mmoja anasema, ni Showman nafikiri, Showman kwamba Tanganyika ilikuwa ni pamoja na Rwanda na Burundi. Hii nchi imeanza kuitwa Tanganyika nafikiri tarehe 1 Februari 1920. Tayari ilishagawanywa. Imeanza kuitwa hivyo mwaka mmoja baada ya kugawanywa. Haikuwa inaitwa Tanganyika na Wajerumani, hapana. Imeanza kuitwa Tanganyika tarehe 1 Februari 1920. Anyway, Namibia iliyokuwa ni Southwest Africa ya Wajerumani ikakabidhiwa kwa makaburu wa Afrika ya Kusini, kwa sababu wakati wa vita ile makaburu walipigana kusaidiana na Waingereza na marafiki zao. Togo na Kameruni wakapewa Wafaransa, Kameruni ikagawanywa Waingereza na Wafaransa na kadhalika. Mwaka 66 Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa actually likasema kwamba, likaiamuru Afrika ya Kusini ambayo ilikuwa ni mdhamini tu itoe uhuru kwa Namibia. Makaburu ambao walikuwa wamekabidhiwa kama wadhamini tu wakakataa, hatutoi uhuru. Namibia ni sehemu halali ya Afrika ya Kusini. Lile swala likapelekwa kwenye mahakama ya kimataifa The Hague, ICJ, na ICJ ikatoa uamuzi kwamba Afrika ya Kusini inaikalia Namibia kinyume cha sheria za kimataifa, kwa sababu ilipaswa kutoa uhuru mwaka 66 ilipoamuliwa na Umoja wa Mataifa. Kwa ICJ ikasema hawa wanakaa kule kiharamia. Waliondoka kwa sababu mahakama ya dunia imesema waondoke.
Hapana,
Waliondoka.
hapana,
Wamekuja kuondoka mwaka 90. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza, walishindwa vita Angola na wa Cuba, Cuito Cuanavale, kwa sababu walikuwa wanaikalia Southern Angola ili kuizuia SWAPO isipeleke wapiganaji Namibia. Waliposhindwa na Castro Cuito Cuanavale, na Castro akatishia kuingia Namibia na kuwafukuza na Namibia kwenyewe, wakanyanyua mikono. Na of course Wamarekani walikuwa wameshaweka vikwazo dhidi ya utawala wa makaburu, kulikuwa na international pressure kubwa, ikabidi wakubali kutekeleza azimio la Umoja wa Mataifa 435 la mwaka 78. Kwa kilichowaondoa sio uamuzi wa Umoja wa Mataifa, sio uamuzi wa Mahakama ya Dunia, ni kipigo vitani na international sanctions na rebellion in South Africa and inside Namibia. Kwa hiyo hawa wanaotegemea Umoja wa Mataifa utawapa uhuru wao wafikirie hiyo. Na sio Namibia tu, Eritrea haikuwa sehemu ya Ethiopia siku zote.
ni kweli.
Alikuja kukabidhiwa Mfalme Haile Selassie baada ya vita ya pili ya dunia, and then mwaka 55 akaiannex, akaifanya ni sehemu ya kudumu ya Ethiopia.
Wale nani wa Eritrea wale wa kina nani wakachukua silaha, Isaias Afwerki na wenzake wakachukua silaha, pigana miaka 30, 1990 91 they marched into Addis Ababa, wakampindua Mengistu na Eritrea ikapata uhuru. South Sudan na nchi nyingine nyingi tu. Timor ya Mashariki iliyokuwa inatawaliwa na Indonesia. Mifano ni mingi. Kwa hii habari ya kwamba tunaenda mahakamani, mmejazwa hofu tupu na watu ambao aidha hawajui watendalo au wana muda wa kupoteza. Nimemaliza.